Tukiwa bado tunaangazia taarifa ambazo zimepasua kichwa lakini au zimeweza kutanda katika vichwa vya habari na miongoni mwa wadau wa soka hapa nchini. Sasa tunaelekea pale kisiwani Zanzibar ambapo tunaangazia mchezo uliokutanisha Simba Sport Club ambao walikuwa ni wageni wa JKU, lakini pia ikiwa ni mchezo wa kwanza kwa wekundu wa Msimbazi kucheza katika michuano hiyo inayotimua vumbi pale kisiwani Zanzibar. Mimi ni Caleb Mashaka, nipo na mdau wangu hapa ndani ambaye tutajumuika mwanzo hadi mwisho kuweza kuangazia kile ambacho kiliweza kujitokeza, ikiwa inafahamika kwamba Simba Sport Club wao waliibuka na ushindi wa magoli 3-1 licha ya kocha kutokuridhishwa na mchezo huo, lakini pia kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo pengine tunaenda kuyazungumza na mdau wangu hapa ndani bana. Kwanza nikukaribishe katika Mawengi Sports tukiwa tumekutana kwa mara nyingine. Nafikiri uzima unatosha huko ulikotoka familia.
Naam. Naam.
Naam.
Alhamdulillah, mtaji namba moja upo, afya ipo.
Naam, Bwana Karimu nakufahamu hivyo.
Naam. Naam, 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 naam.
Okay. Nimeona leo umekuja kivingine na uzi wa Real Madrid, umeonekana kuihusudu sana hiyo timu ndugu yangu.
Hamna timu yenye mafanikio duniani ya kuizidi hii.
Ndio sababu ya kuvaa uzi.
Naam.
Umetisha babu. Sawa, hebu tuhamie pale kisiwani Zanzibar ambapo JKU wanakubali kichapo cha magoli 3-1 kutoka kwa wekundu wa Msimbazi ambayo ni timu inayotokea Tanzania bara ambayo inashiriki michuano ile.
Naam.
Sasa tutazame mchezo wote kiujumla namna ulivyokuwa. Kocha wa Simba anasema kwamba hajaridhishwa na namna timu ilivyocheza, lakini pia baadhi ya wadau wanaojua soka, kwa sababu kuna wadau wanapenda soka lakini hawalijui kiundani, na wao pia wameliona ni kama vile klabu au timu inacheza vile ambavyo watu wengi hawajavutiwa navyo.
Naam.
Hebu niambie, wapi Simba wanakwama? Maingizo mapya katika mchezo ule wa vijana wengi labda pengine ndio umepelekea watu wengi kutoridhishwa na aina ya uchezaji wa timu au kuna sababu zingine?
Yote kwa yote, kwa matatizo yaliyopo ndani ya Simba Sports Club na aina ya testa waliopata jana kupitia JKU. JKU unaweza ukaidharau kwa sababu iko Zanzibar.
Okay.
Lakini JKU ukija katika ligi ya Tanzania ndio unakuta mfano wa Singida, unakuta mfano wa Namungo. Ni timu ambayo kwanza ni nzuri na ni timu ambayo inatoa vipaji vingi sana.
Ase.
Ukiwazungumzia tu kama kina Faisal Salum wametoka pale, kina Ibrahim Abdullah Baka, leo hii Simba amesajili mchezaji hivyo.
Baka. Na Mudathir amepita pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza ina academy, inalea watu, inawafundisha watu misingi ya mpira, ina watu ambao wanajua mpira.
Naam.
Na hata jana umeona moja ya sehemu ambayo ina mapungufu ndani ya Simba Sports Club ni kwenye midfield. Na walikutana na watoto wadogo ambao wana utulivu tu, wamekosa tu ile uzoefu na kwamba walikutana na wachezaji ambao wana quality kubwa kushinda wao, ambao wana uzoefu kidogo.
Naam.
Lakini ukiona zile jinsi walivyokuwa wanacheza mpira, wanatuliza temper ya timu yao, wanaamua muda huu tutafanya hivi, muda huu tutembee. Ni lazima Simba ipate shida. Simba ina matatizo makubwa, na kocha Benchikha kuzungumza kauli ya kusema kwamba timu imeshinda ila alizishwi, yuko sawa. Ni ile kitu ambayo inayosumbua Simba ni sasa.
Sasa yupo sawa kivipi? Unajua timu yoyote ile duniani inaposhuka dimbani inahitaji alama 3 kuliko kitu chochote kile.
Sawa.
Yupo sawa kivipi? Hebu labda tueleze.
Moja ya vitu ambavyo kwa sisi vinatukosa hata tuna kocha wetu aliyopita Bwana Robertinho, ni yale mambo hata Simba ikishinda kwa kupata shida, ikicheza mpira mbovu alikuwa anasifia tu. Lakini kocha kama Benchikha ni kocha mkubwa, anaangalia timu inavyocheza the way. Ukiangalia mechi ilivyokuwa inaendelea jana, kuna baadhi ya maelekezo alikuwa akiyatoa yeye kama mwalimu, lakini ilifika stage anapata hasira, anamuelekeza mtu, anaona kama haelewi, inabidi hata anampige na mgongoni, taa nenda kafanye hivi.
Anampiga mgongoni.
Anampiga. Nadhani watu mliona body language ya mwalimu alikuwa hajalizishwa, ilifika stage akaamua kukaa kwenye benchi. Simba tunasumbuliwa na matatizo mengi sana, ikiwemo mtu anasumbuliwa na matatizo ya mguu, atakao fanyia operation ya mguu na kumfanyia operation ya kichwa, unategemea nini hapo? Yaani mtu akasumbuliwa na mguu, mguu ndio umevunjika, mguu unatoa usaha, unakwenda kumfanyia utaratibu wa mguu ukae sawa, unaenda kumfanyia utibiwe, unaenda kumfanyia operation ya kichwa, unategemea nini?
Utibiwe.
Najiuliza, je, Simba Sports Club ina watu wa namna gani ndani ya uongozi? Kama mimi mdau wa kawaida wa mpira ambaye nina mapenzi na timu yangu, nimekaa Tabora huku, niko mbali sana. Wao wamekaa ndani ya timu na wana scout wamemwajiri, wana watu wa viongozi, wana mtu ambaye mwekezaji kwenye timu. Hivi wao kama Simba Sports Club wakikaa wanatizama nini kuhusu timu yao? Yaani matatizo yanayoisumbua timu wao wanaiona.
Kuna kauli umeizungumza ni kama mimi sijaielewa, pengine na mtazamaji hajaielewa kwamba mtu ana shida ya mguu umevunjika unatoa usaha, anaenda kupasua kutibiwa kichwa tena.
Ndio huko kunakoelekea mimi sasa.
Okay.
Nisikilize utanielewa.
Naam.
Maana yangu ni kwamba Simba Sports Club ina viongozi.
Hivi kama mimi mdau wa kawaida tu wa Simba Sports Club na kwa michezo kwa ujumla, niko Tabora, naona tatizo la Simba ni sehemu moja mbili tatu. Mfano Simba Sports Club. Simba Sports Club ina concede magoli mengi na kila yani sidhani kama kuna mechi zinazidi mbili toka msimu huu umeanza Simba haijaruhusu goli.
Asilimia kubwa inaruhusu, inashinda na inaruhusu.
Asilimia kubwa ina concede magoli. Simba shida kubwa ni kuanza kwenye midfield, hasa hasa kwenye namba 6 kurudi nyuma. Simba ili iweze kucheza vizuri ndio ni kuanza kwenye mafulbeki wote wa pembeni wako sawa sawa. Simba Pombe na Zimbwe.
Huku kwa Shomari Kapombe na Zimbwe.
Hasa hasa upande wa Shomari Kapombe. Simba hata transaction ya kuanzisha mashambulizi kwenda mbele, kutengeneza magoli, kutengeneza, yani Simba itizame, sio Simba ya dali, Simba ile ya moto.
Naam. Okay.
Shomari Kapombe ana assist nyingi sana kumshinda Mohamed Hussein. Lakini Shomari Kapombe huyu kachoka.
Kachoka.
Zaidi ya misimu mitatu inaenda hii. Shomari kachoka, akupi ile, yani kile kitu ambacho alikuwa anakupa, ile test alikuwa anakupa Kapombe ya msimu mzima, mechi hata ziwe 40 kwa kiwango kile kile hakuna.
Ile test iliyozoeleka
Lakini kwa nini nikutolea mfano kwamba mtu anaumwa goti anaenda kutibiwa kichwa? Shomari Kapombe huyu ndio alomfanya Simba walimpa mkataba wa awali Juma Shabani afu akaachana naye huyu.
ndio ilisababisha hayo mambo.
Shomari Kapombe huyu alikuwa aje Simba Sports Club kabla hajaenda Yanga, ikapelekea mpaka meneja wake Jemedari Saidi Kazumari ambaye yuko redio hapa anafanya uchambuzi kituo fulani cha television na redio, kuwaambia viongozi wa Simba wapieni ukweli wanachama na washabiki wenu kuhusiana na mwenendo wa Shomari Kapombe.
Alikuwa anashinda kabla hajaenda Young Africans. Kituo fulani hivi.
Msimu unaisha, mmoja muongezea mkataba kwa sababu mmeshampa mkataba wa awali mchezaji fulani, kama alikuwa anapigisha shoti hivi na alifanikiwa kupigisha ile shoti, viongozi wa Simba wakajikuta wameingia mkenge, wameendelea kumwamini Shomari Kapombe.
Okay.
Sio shida, labda waliendelea kumwamini Kapombe wakiona labda kuna kitu anaweza akatupa. Basi alicheza ile misimu miwili, bado ilishindikana kutupa alichokuwa anatupa. Lakini Shomari Kapombe huyu huyu ndio sababisha Simba Sports Club tukamkosa huyo unayemuona wewe wanamuita Yanga yao yao jeshi.
Naam. Yao.
Yao Otola Kwasi, sio msimu wao mpata Yanga.
Okay.
Kwasi Otola yao kwa Simba Sports Club msimu ulioisha.
Msimu wa nyuma.
Msimu wa nyuma wakati wao wamemchukua Stephane Aziz Ki. Lakini yao Kwasi Otola yao atakiwaje Simba? Lakini kilichosababisha ni haya ya maisha ya kuendelea kuishi kwa mazoea na kuto kuandaa kizazi cha baadaye, kitu ambacho Simba Sports Club tulikuwa tunafanyiwa na Marehemu Zakaria Hans Poppe. Marehemu Zakaria Hans Poppe ndio mtu pekee alikuwa anafanya mambo kwa kuiangalia Simba ya baadaye.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba imekosekana mtu wa namna hiyo.
Naam, amekosekana mtu namna hiyo kwenye Simba. Simba upande wa fullback wa kushoto pia Simba imechoka.
Huko kwa Zimbwe huko.
Kwa Simba, hebu tizama, wamefanya usajili sehemu nyingi sana Simba. Wamediriki kwenda kufanya usajili ambao sehemu ambayo ilikuwa haina mahitaji. Wameenda kusajili fullback namba 2 watatu ambaye ni David Kameta Duchu. Alafu upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior hawajasajili mchezaji. Unapata shida, unajiuliza Simba ina viongozi wa aina gani? Unajiuliza Simba ina watu wa mpira kweli?
Lakini umezungumza kitu kanikumbusha mchezaji mmoja ambaye mpaka sasa hivi anaitumikia Singida Fountain Gate, zamani Singida Big Star.
Naam.
Gadiel Mikaeli Michael Manawe
Gadiel Michael. Walikuwa hawana sababu ya kuachana na Gadiel Michael kama waliona wao hawawezi kupata mchezaji mwingine fullback tatu mwingine waweza kuwa mbadala wa nani? Wa Zimbwe Junior.
wa Zimbwe. Na ni mchezaji ambaye kipindi anasajiliwa na Simba Sports Club alitoka Yanga na alikuwa kwenye fomu analinganishwa.
Na alikuwa yupo kwenye nzuri, na hata sasa hivi fomu yake unaionaje?
Ya, inaridhisha sababu nahodha yule.
So sawa, japokuwa alikuwa tupe kitu hicho tunachokitaka sisi kama Simba, lakini ilikuwa hakuna sababu ya kumtoa yeye kwenda kumsajili David Kameta Duchu ambaye anakuja kuwa beki namba 3, beki wa kulia namba 3, ukimtoa Kapombe, ukimtoa Israel Mwenda anakuja na yeye. Kulikuwa hakuna sababu kama hiyo. Leo hii unakuja kutazama mtizamo mechi ya jana na JKU, fullback tatu inabidi acheze David Kameta Duchu. Timu inacheza katika mazingira magumu, haichezi katika ile rhythm yake inayotakiwa. Jiulize, siku Mohamed Hussein akikosekana Simba inakuwa ikacheza mechi kubwa kimataifa. Unapata jibu gani? Timu itaendelea kustruggle. Haya, jiangalie upande wa Shomari Kapombe tunaozungumzia, una mafulbeki watatu, Kapombe, Israel Mwenda na yeye mwenyewe Duchu.
Utatafutana
Lakini bado unaona anapewa nafasi nani? Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe.
Unapata jibu hao ambao wamekuja hawa quality yao ni ndogo.
Okay.
Na hawafai, yani hawatakiwi kuwepo kwenye timu. Kama Kapombe kachoka, tunazungumza wameshindwa kumpa challenge kwenye uwanja wa mazoezi na kumshawishi mwalimu, inabidi mwalimu amtumie Shomari Kapombe.
Na wameshindwa kumpa challenge.
Unapata jibu wazi kwamba hata hawa quality yao bado.
Inasuasua ni ya chini.
Simba aina ya sajili inazofanya sasa hivi unapata jibu ndani ya Simba kama vile pesa hakuna. Naomba unielewe.
Hivi kweli?
Nielewe shehe. Yaani aina ya sajili wanazofanya Simba na uongozi wake ni wazi wanashindwa kutoka tu mbele ya wanachama na mashabiki kuwaambia Simba ina hali gani ya kiuchumi.
Lakini sina mwekezaji Mohamed Dewji.
Mwekezaji
Rais.
hatuwezi kusema mengi, lakini matendo ndio yanazungumza.
Okay.
Matendo yanayofanyika ndani ya Simba wanapata majibu ya wazi kabisa. Simba sasa hivi wanapenda kukimbilia wachezaji ambao ni free agent.
Kwa ni ishara tosha kwamba klabu
Haipo katika nyakati nzuri kifedha.
okay.
Wewe unapataje quality ya kuja kuitumikia nembo ya Simba Sports Club ambayo yenye kuwa na ubora kama unataka kukimbilia mchezaji free agent?
Mchezaji wa kufikisha nusu finali.
Unanielewa vizuri? Huwezi kupata mchezaji mwenye quality kama unataka free agent. Free agent ni mchezaji ambaye hata alipokuwa anacheza kama wao wameona waachane naye, wao wasimwa.
Wameona imetosha sasa kukaa naye huyu.
Mara mia upate free agent yule ambaye mchezaji kagoma mwenyewe.
Yule ambaye anahitaji changamoto nyingine.
Anahitaji changamoto nyingine kwamba hapa nilipocheza panatosha, mkataba wenu sintoongeza, mkiweza niuzeni, mkishindwa kuniuza basi nitacheza mkataba wangu ukiisha nitaondoka mimi mwenyewe.
Nitaondoka.
Lakini Simba imekuwa ni design, yani kama vile ndio sehemu ya maisha yao sasa hivi kukimbilia free agent, yani wachezaji wengi wewe chunguza hilo kuanzia wazawa na hata kwenye local player. Simba akipata competition tu mchezaji aidha awe Singida aidha awe EF, Simba Sports, ikionekana kuna competition ya kwenda kumchukua yule mchezaji ambaye anatakiwa avunjiwe mkataba, inakuwa ni issue kubwa.
Yule mchezaji.
Unaelewa vizuri sijui hapo.
Hivi kweli?
Nakupa mkasa mdogo. Simba inasemekana wamemsajili mchezaji mmoja anaitwa Ladack Chasambi.
Naam, na iko hivyo, inafahamika hivyo kwa namba kubwa ya mashabiki wanajua hivyo.
Japokuwa bado official
Haijawekwa wazi.
Moja ya sababu iliyomfanya yule mchezaji tu mwenyewe aende Simba Sports Club, unaambiwa ni mapenzi yeye mwenyewe ya mchezaji.
Ladack Chasambi.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Na moja ya vitu kwenye mkataba wake alikuwa amesaini na Mtibwa Sugar ili aweze kuondoka pale Mtibwa, wale watu wanatakiwa wapewe chini pesa isiyopungua kama milioni 100 hivi kuweza kumtoa Ladack Chasambi pale Simba, sio kutoa pale Mtibwa, sio kwenda Simba, kwenda klabu ya aina yoyote.
Okay. Mtibu.
Ila kuna baadhi ya kipengele ambacho kilikuwepo kwenye mkataba wa Ladack Chasambi na Mtibwa Sugar kwamba wanaweza wakalipa kama pesa isiyopungua milioni 75. Yeye kama mchezaji sasa, achilia mbali klabu imekuja, yeye kama mchezaji wa Ladack Chasambi ana uwezo wa kulipa pesa isiyopungua milioni 75 kuweza kuvunja nini na nani na Mtibwa Sugar.
Mkataba.
Ndio Simba hicho kipengele walichokitumia. Yaani hata kwenda kulipa ile milioni 100 kwa Mtibwa wameshindwa.
Kwa wameingilia kipengele cha kuvunja.
Wameingilia kipengele cha kuvunja, yani wamemtengenezea ushawishi mchezaji na mchezaji mwenyewe karidhika kwenda kwenye klabu ya Simba Sports Club.
Okay.
Wamempa ile pesa milioni 75, mchezaji kaenda kuvunja mkataba yeye mwenyewe. Kumbuka mchezaji huyo amekataa kwenda Yanga Africa ambao hawako tayari kumlipa mshahara zaidi ya milioni 5 kwa mwezi.
Okay. Naam.
Na signing free watakao watoa signing free kuwapa Mtibwa hela cash Yanga, kuwapa hela cash Mtibwa Sugar milioni 100. Sio kwa njia ambayo wameitumia Simba Sports Club ya kuzungumza na mchezaji, mchezaji ndio aonekane kwenda kufanyaje?
Naam.
Kuvunja mkataba.
Okay.
Unapata jibu la wazi kwamba ndio maana Simba hata local player quality wanashindwa kupata, wameshindwa kumrudisha mchezaji ambaye ukitizama katika mafulbeki tatu wa Tanzania, wa Kitanzania ambao wanakuja vizuri, wakipata matunzo mazuri, wakacheza timu kubwa, wakapata exposure, watakuja kuwa wachezaji wakubwa hata kwenye timu ya taifa.
Naam.
Kuna mtu anaitwa Yaya Mbegu, mtoto aliyomlea wao wenyewe Simba Sports Club.
Naam, yule amepita Ihefu na kuna kipindi alitajwa kuhusishwa na Simba lakini dili likafa.
Ya alikuwa Geita na kabla ya kote huko wao Simba ndio waenda wakamtoa mtoto kwao. Sehemu moja Dar es Salaam anaitwa Temeke, alikuwa anacheza mchangani, wakamchukua wao, wakamlea, wakampa misingi ya mpira, akacheza, akaja akaondoka kuja kutafuta maisha mengine, akaenda Geita.
Okay.
Lakini alipofika EF ikafika stage tu mchezaji yeye kama mchezaji anataka maslahi yake binafsi mazuri.
Okay.
Wameshindwa kumpa maslahi mchezaji kaenda kucheza. Yaani mchezaji inafika stage anaona yeye bora akacheza Singida kwa sababu Singida atampa maslahi mazuri kuliko kuja kucheza wapi. Unapata jibu kwamba Simba ni timu ambayo sasa hivi inaonekana hawawezi tu kusema, lakini kiuchumi timu haiko sawa.
Okay.
Ndio maana leo na mchezaji ambao wanamtegemea, striker anayetegemea sasa hivi Simba ni Jean Baleke.
Baleke.
Lakini Baleke ni mchezaji wa watu shehe.
Baleke.
Amekuja kwa mkopo Simba, ni mali ya TP Englebert Mazembe, si mali ya Simba Sports Club.
Okay. Maana yake kwa muda wote anaweza kaondoka.
Kwa na anaweza akaondoka, na kwa maana hiyo mpaka Mazembe mwambie nyinyi wa mchezaji huyo kule hahitaji, yani kule hana nafasi. Lakini kwa sababu
Naam, na of course na ukiangalia Mazembe ya sasa hivi jinsi yanavyo struggle nini ilivyoanza kujipata mara baada ya kupotea kwenye ramani kwa siku kadhaa.
na wamemsogeza huku kaja kwetu kwa mkopo.
Okay.
Yaani hata huyu mchezaji hivi unajifikiria na unawatizama viongozi wa Simba, basi hata kama imefikia stage hali ni ngumu, basi nendeni nyakati, tengenezeni kizazi ambacho kitakuja kuisaidia Simba.
Naam.
Sijui unanielewa hapo?
Lakini kutengeneza kizazi si ndio kama hivyo, uwepo wa vijana wadogo wadogo kama akina David Kameta Duchu, Jimison, wakina Mohamed Musa.
Wanatakiwa watibu maeneo sahihi, yaani watibu magonjwa. Kama unaumwa kichwa basi utibiwe kichwa.
Okay.
Kama unaumwa tumbo utibiwe tumbo. So wewe unaumwa tumbo unaenda kutibiwa kichwa.
Unaelewa vizuri?
Okay.
Simba atakuwa isajili midfield hata kama wameshindwa kutafuta midfield quality top player wa kutoka nje ya nchi. Huyu muda tumeona jana kuna ukienda pale Singida kuna mtu kama Yusuf Kagoma Mtanzania.